Habari za wakati huu mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV, ni wakati mzuri kabisa ambao unatukutanisha tena kwenye kipindi cha Mwanga wa Mawio, ikiwa ni kipengele cha dakika ya fikra ambayo inatupa nguvu ya kutafakari yale yote ambayo yanatuhusu, lakini kujifunza, kupata maarifa mapya ya yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Mimi ni Anastasia Gerard ambayo utakuwa pamoja na mimi mwanzo hadi mwisho. Karibu tujipatie maarifa hii. Haya, siko peke yangu tu, niko na Messi. Messi, mambo vipi?
Mshukuru Mungu, mambo yamekaa vizuri kabisa. Ni wakati mwingine tena tumekutana na mtazamaji pale wa KCU TV. Kikubwa mimi nijitambulishe, ni Messi Hamisi, ni kusihi mtazamaji uende moja kwa moja kwenye chaneli yetu ya Kisima cha Uzima TV, ukasubscribe pale, yani bonyeza alama ya kengele unayoiona hapo kwenye screen yako. Ukisha subscribe usiache kuweka like pale, acha maoni yako, na kama ulivyoambiwa leo tuko na afande hapa, tunaamini tutapata mambo mengi ambayo hatukuweza kuyajua, hatukuwahi kuyafahamu. Utafahamu hapo, na pia kama una swali lolote lile kuhusiana na mambo ya kiafande afande, mambo ya kiusalama na nini, weka maoni yako hapo, tutakuja kuyasoma.
Yes, sio tu mambo ya kiafande sana, lakini nikwambie tu kwamba kesho tarehe 12 Agosti ni siku ya vijana duniani. Kwa hiyo kuelekea siku ya vijana duniani, ikiwa tunaendelea kufanya maandalizi, leo tuko na afande mkuu wa dawati la jinsia Temeke, ambaye kuna mengi ambayo tutakwenda kujifunza na atakwenda kutueleza hapa studio.
Yeah.
Karibu sana afande.
Asante.
Hongera na pole kwa kazi.
Namshukuru Mungu. Asante.
Okay. Karibu ujitambulishe, mtazamaji anatamani kukujua wewe ni nani, lakini upo kitengo kipi?
Asante. Kwa majina naitwa Fatna Faraji, mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi, ni mkuu wa dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto mkoa wa kipolisi Temeke.
Sawa sawa. Karibu utuelezee nini maana ya dawati, tuanzie hapo.
Asante. Dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto ni kitengo maalum ambacho kipo ndani ya Jeshi la Polisi, kilianzishwa mahususi ili kushughulikia kesi zote za ukatili wa kijinsia pamoja na ukatili dhidi ya watoto. Na lengo la kuanzishwa dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto, lengo kuu ni kwamba waathirika wa kesi hizi za makosa ya ukatili wa kijinsia pamoja na makosa ya dhidi ya watoto wahudumiwe na yashughulikiwe kwa usiri. Hapo awali kabla ya dawati halijaanzishwa, watu walikuwa wakija kuripoti kesi zao au kutoa taarifa kuhusu makosa haya ya ukatili wa kijinsia na udhalilishaji wa watoto, walikuwa wanaenda direct pale kwenye chumba chetu cha mashtaka ambacho wananchi wengi na wanajamii wengi wanalifahamu kwamba mapokezi wanasemaga pale au counter. Walikuwa wakifika pale ndo wanatoa malalamiko yao au taarifa za kesi za GBV.
Malalamiko yao.
Ndiyo.
Lakini kama tunavyojua makosa mengi haya ya GBV, ya ukatili wa kijinsia na udhalilishaji wa watoto ni makosa ambayo kidogo, yani sio kidogo kwa sana, huwa ni kama ya usiri na yana faragha fulani. Kwa sababu kama mtu umekuja pale kituoni umesema nimebakwa, na kuna watu wengine ambao wanahitaji
Bao.
Wengi.
huduma zingine, wakisikia lazima watashtuka. Wakishashtuka, kwa hali ya kawaida kwa binadamu, mtu akikushtuka unapata unyonge.
Unapata unyonge.
Kwa hiyo unakuwa umeshafanywa ukatili na bado tena pale unafanywa tena ukatili mwingine ambao ni wa kiakili. Maana kile mtu kushtuka, amebakwa, inakuwa tena unamzidi kumkatili yule mtu. Basi jeshi la polisi likaamua lianzishe kitengo hiki maalum ambacho ni dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto, ambayo jengo lake liko mbali kidogo, ni hapo kwa kituo cha polisi, lakini inakaa mbali na pale tulipozoea mnaita mapokezi au counter.
Kwa hiyo mimi nikifika, mimi ndo mgeni sasa, tufanye mimi ndo mgeni nimefika pale kituoni nitajuaje sasa? Kwa sababu unajua mtu akishatoka kwa amejeruhiwa moja kwa moja akifika tu anataka kujieleza, kufunguka. Nitajuaje sasa natakiwa kufika pale ndo nikaeleze?
Asante. Kama unakuwa umefika pale na una malalamiko yako ambayo ni yana huu mlengo wa ukatili wa kijinsia, ukifika pale counter wewe waulizie tu nataka kwenda dawati la jinsia na watoto, basi wao pale maaskari watakuelekeza jengo la dawati lilipo au ofisi za dawati zilipo.
Kabla tujaendelea
Niuliza tu kidogo.
Anapofika pale mtu anataka aende kwenye dawati, amepelekwa kwenye dawati, anayo nafasi ya kuchagua anataka asikilizwe na mtu gani? Au unakuta mwingine labda ni mwanamke amefanyiwa moja mbili tatu, anahisi nikiongea na huyu mwanaume labda nitajisikia unyonge, sitaweza kufunguka.
Okay.
Anaweza akaamua mimi nataka nisikilizwe na mtu fulani.
Asante. Uzuri wa dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto, watendaji wake wako wa jinsia zote mbili, kuna wanaume na mwanamke. Kwa kuwa umefika pale, wewe unaona kwamba let's say umeshambuliwa kingono, unaona aibu kumweleza askari pale wa kiume, basi unaweza ukaomba, kwa sababu dawati tunasikiliza, na ikumbuke kuwa watendaji wa dawati wamepata masomo maalum, kozi maalum za kushughulika na makosa. Kwa hiyo ukieleza, una haki ya kusikilizwa kwamba afande, mimi hapana, naomba nisikilizwe na askari wa kike, au afande, naomba nisikilizwe na afande wa kiume. Unaruhusiwa, wala usiwe, ni watoe hofu wananchi. Haina kusema ni lazima mimi afande Fatma nikusikilize, hapana.
Atakayemkuta ndo.
Utasikilizwa kwa sababu dawati limesheheni, kuna askari wa kike na kuna askari wa kiume.
Okay, tunaweza tukawa tunachanganya pengine. Ukisema ukatili umejumuisha matendo yapi na yapi na yapi na yapi na yapi?
Asante. Kwanza kabisa naomba nifafanue huu ukatili wa kijinsia, na lile dawati linaitwa dawati la jinsia na dawati la jinsia na ukatili dhidi ya watoto.
Ya watoto.
Watu walio wengi wanachanganya, wanasema lile dawati ni kwa ajili ya wanawake. Hapana, tunapozungumzia ukatili wa kijinsia ni ukatili ambao anaweza akafanyiwa mwanaume au akafanyiwa mwanamke. Na huu ukatili tunaozungumzia hapa, ukatili wa kijinsia ni ule ambao kwa mfano mimi Fatna nikafanyiwa ukatili na mwanaume ambaye labda ni Jimmy, au mimi Fatna nikamfanyia ukatili Jimmy. Ndio hiyo tunamaanisha kwamba ni ukatili wa nini? Wa kijinsia.
Kijinsia.
Samahani, kabla hujaendelea, unaposema Jimmy unamaanisha nini?
Nimetumia jina, nimerifaa ni jina la kiume, au
Tolea mfano.
Okay.
niseme Juma au Abdalla.
Au ansa.
Okay.
Yani ukatili huu wa kijinsia ni kwamba pande zote mbili, sio kwamba wengi tu huwa tunapata maswali kwamba nyie mnahudumia tu wanawake.
Pande zote mbili. Yeah.
Hapana, hatuhudumii tu wanawake, tunahudumia hadi wanaume, kwa sababu ukatili anafanyiwa mtu yoyote, awe mwanaume awe mwanamke.
Na kuhusu mpaka mtu amefanyiwa ukatili wowote ule aende kwenye dawati, hiyo inafahamika. Vipi kama ikatokea kuna mtu fulani amefanyiwa ukatili, ameshindwa yeye kwenda, labda kwa namna fulani hawezi kunyanyuka kwenda, pengine ni mlemavu au nini. Mimi nikaona, nikaenda moja kwa moja kwenye dawati. Dawati wanao uwezo wa kunyanyuka kwenda kumfuata, kumsikiliza, kumhudumia alipo.
Ni sahihi kabisa. Iwapo mtu aliyofanyiwa ukatili hawezi kunyanyuka pale alipo, ukija kutoa taarifa kituo cha polisi pale dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto, basi askari wetu atanyanyuka hapo alipo, ataenda kumtazama huyo mwathirika au tunaita madhula wa ukatili
Na unaposemea ukatili wa nini, dawati la jinsia
Jinsia.
na watoto.
na watoto, vipi kama huo ukatili umefanyika labda ni mwanamke kwa mwanamke, yani niseme vipi kijinsia, means kwamba kama ni mwanaume kamdhuru mwanamke, mwanamke kamdhuru mwanaume.
Sahihi.
Vipi kama ni wanaume wamedhuriana?
Wamerudiana. Niweke sawa hapo. Kwa mfano wanaume wamezuliana wenyewe kwa wenyewe, lazima pia waje waripoti polisi.
Polisi kwanza,
Yes, watakuja pale kituoni wataripoti. Kwa sababu labda niwaambie watu ukatili ni nini na nitaje zile aina za ukatili.
ukatili
Alafu nitaelezea vizuri kwamba hata mwanaume kwa mwanaume au mwanamke kwa mwanamke wakizuriana ni lazima aje atoe.
Na yeye ni ukatili.
polisi kwanza.
Yes. Ukatili ni kitendo chochote kile ambacho kinaweza kikamletea mtu madhara aidha kiakili au kimwili. Na kuna aina mbalimbali za ukatili. Kuna ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili, ukatili wa kimtandao, ukatili wa kiuchumi. Hapo kwenye ukatili wa kingono yako makosa mengi sana na kuna matendo mengi sana ambayo ni ukatili wa kingono. Kwa mfano kubaka, hilo linaangukia kwenye ukatili wa kingono. Kulawiti inaangukia kwenye ukatili wa kingono. Shambulio la aibu, ile unakuta labda kijana mwanaume labda anamtomasa mwanamke au mtoto, hilo tunaita shambulio la aibu.
Aibu.
Kwa hii miji ambayo imeendelea, unakuta labda kwenye daladala vile daladala limejaa, watoto wa mjini wanasema limeshona. Unakuta mwanaume, labda mwanamke amesimama mbele, mwanaume yuko nyuma, anaanza pale kumfanyia vitendo vya
Mm.
Tunawaita dunga dunga.
udhalilishaji. Mnaita?
Dunga dunga.
Nimepata terminology. Unakuta umesimama, labda anachukua maeneo yake, sehemu zake za siri, anakushika wewe mwanamke labda kwenye makalio yako, hiyo tunaita shambulio la aibu. Au mtu anakushika kwenye matiti, hata kama kwenye faragha, yani kwamba oh, yes, hiyo ni shambulio la aibu.
Mbele za watu. Lakini hujaridhia.
Na saizi kuna matukio yamekuwa mengi, nyie ni mashahidi, unakuta tunaona kwenye vyombo vya habari, tunasikia kwamba kijana fulani amehukumiwa labda miaka 20 au 15 kwa shambulio la aibu labda kwa mtoto. Wengine saizi wamekuwa na tabia wanawarubuni watoto wadogo, especially wa shule za msingi, anamuita, matokeo yake anaenda anaweza akamshika
Mm.
Yeah.
Mm.
kwenye maeneo yake ya mwili.
Maeneo yake.
Na ndio maana kama mmekuwa wafuatiliaji wazuri, kila tunapoenda kutoa elimu kwenye shule za msingi au sekondari, kuna ule wimbo wetu tunaita Don't Touch.
Mm.
Don't touch this.
Ule wimbo una maana kwa sababu ukimshika mtoto maziwa, ukamshika sehemu zake za siri, ukamchezea kwenye makalio yake na vitu kama hivyo, hilo ni kosa la kijinai ambalo linaangukia kwenye shambulio la aibu. Ni kosa linaitwa shambulio la aibu ambalo liko kwenye ukatili wa
Aibu.
Wa kingono.
kingono.
Na ukatili wa kimtandao upoje?
Ehe, ukatili wa kimtandao ni ule ukatili ambao unakuta labda watu wana mahusiano, mtu na mwenza wake wana mahusiano. Sana sana huu kwa vijana labda wanachuo, Wamekaa wanapigana picha zile ambazo hazina star.
Yeah, ndo sana.
Wako wenyewe wanaona kwamba ni fashion, tunaiga utamaduni wa watu wengine. Yes, anapiga picha labda akiwa katika faragha, ni kwenye mapenzi yao. Baada ya siku labda kuna migogoro, maana huwa kuna ups and down katika mahusiano.
Yeah.
Wamegombana, mwanaume labda ana demand kitu, au labda yule mwanaume kapata mtu mwingine mahusiano mapya, au binti kapata mahusiano mapya, mwanaume au mwanamke anamtishia mwenzie, mimi na picha zako, sio umenikataa,
Mm.
Nitakukomesha.
nitazisambaza, nitakukomesha. Yes, huo ndo ukatili.
Mm.
Au mtu kupitia mitandao, labda kwenye Facebook au kwenye Instagram au TikTok, anakudhalilisha, anakutukana. Labda mtu ananitaja kabisa, wewe Fatna hivi hivi na hivi, ananitukana. Huo ndio ukatili wa
Wa
Mtandao.
kimtandao.
kimtandao.
Yes.
Okay. Afande, kumekuwa na matukio ya kiukatili mengi katika jamii, yamekuwa mengi, lakini kuna wale watu unakuta kafanyiwa ukatili kama huo, lakini bado haji kusema sehemu husika. Nyie mnaweza kumsaidiaje huyo mtu? Pengine ni nini kinaashiria na nyie mnamsaidiaje?
Kwanza kabisa nataka niwaeleze watazamaji wetu wote wanaotuangalia, vitendo vya ukatili havivumiliki.
Mm. Mm.
Tupaze sauti ili kuzuia na kupinga ukatili.
Mm.
Vitendo vingi vya ukatili wa kijinsia ni makosa yote yenye mlengo wa kijinai. Kama hapo awali nilivyoainisha, kulawiti, kubaka, vipigo, vyote hivyo ni makosa ya kijinai. Hivyo basi naiasa jamii ije iripoti, tusifumbie macho. Sababu zinazopelekea mtu amefanyiwa ukatili alafu anashindwa kutoa taarifa ni kwamba kwanza anaona labda aibu, jamii itanionaje?
Toa taarifa.
Utanionaje mimi nimefanyiwa hivi?
Yes. Vile vile kuna kitu kinaitwa unyanyapaa. Mtu anahofia kunyanyapaliwa na jamii inayomzunguka. Kuna baadhi ya jamii, kwa mfano mimi nikisema au ndugu mtangazaji ukisema kwamba nimebakwa, basi jamii inakunyanyapaa, inakuona yani wewe kwamba kwa nini umefanywa hivyo, labda umejitakia.
Nimebakwa mimi.
Mm.
Kwa hiyo mtu mwingine anakuwa na hofu, nikienda kuripoti nitanyanyapaliwa, yeye nitaishi vipi, aibu, nitasimangwa.
Nitaishi vipi tena
Kingine ukatili ule maybe mwenza ndo amemfanyia mtu ukatili. Mtu anaona huyu ni mwenzangu, kwa nini nikamtolee taarifa? Yeye anaona kama ni haki mwenza kumpiga au kumfanyia jambo lolote ambalo liko kinyume na sheria.
kinyume?
Kingine utegemezi. Huyu ni mwenza wangu, na utegemezi wa kiuchumi tunaita.
Mm.
Namtegemea, yeye ndo anailisha familia, labda ni mzazi mwenzangu. Sasa amenipiga, amenijeruhi, amenishambulia, naanzaje kuripoti? Akifungwa je? Maana wao wana notion kwamba akifungwa Watoto wangu mimi nitaishije?
Watoto wataishije?
Hizo ndo sababu zinazopelekea watu kuja kuto kuripoti. Kingine kuna zile mila na desturi au ile kuoneana muhali. Mtu anamuonea muhali mtu. Wewe umenifanyia kosa, unashindwa kuja kuripoti kwa sababu unanionea muhali, yani unasema lipite. Sasa tunaiasa jamii isifanye hivyo vitendo, na ndio maana tumekuwa tukitoa elimu kupitia programu zetu mbalimbali kuanzia kule mashuleni mpaka kwenye vyombo vya habari, kwenye michezo, kuwaelimisha wananchi wasisite kuja kutoa taarifa zinazohusu masuala ya ukatili, kwa sababu ukatili una madhara mengi sana. Leo unasema kwamba huyu ni mwenza wangu, siwezi kwenda kumripoti kwa sababu amenipiga. Kesho na kesho kutwa, leo amekupiga, kesho anaweza akakudhuru. Matokeo yake ukatili una madhara mengi. Mojawapo ya madhara ya ukatili ni vifo. Unaweza ukapoteza maisha au ukapata ulemavu wa kudumu.
Kabisa.
Sasa huwa najiuliza, ulishindwa kuripoti mapema, saizi unasema kwamba nimezaa naye watoto wangu wataishije? Je, ikatokea bahati mbaya umepoteza maisha au watoto wataishi na nani?
Wataishije? Ni vile vile tu. Sasa kwa kuzungumza hayo kwamba mnajitahidi kuwapa elimu watu na sisi pia ni mashahidi, tumekuwa tukishuhudia jeshi la polisi na unakuta wamekusanya vijana hasa bodaboda, watoto hivi mashuleni, lakini kuna kundi lingine la watu pengine labda hamwapati. Mnafanya jitihada gani? Nilikuwa natolea mfano kama wamama. Wamama huwezi ukamkuta kama ni bodaboda, huwezi ukawakuta shule. Mara nyingi wanakuwa kama yuko nyumbani, wapo kwenye biashara zao tu, bize bize. Hawa mama mnapataje ili kuambia bwana ukifanyiwa hivi, hata kama kinyume na maumbile, umepigwa, umenyimwa nini haki yako ya msingi, hilo ni kosa.
Au kabla hujajibu na mimi nijazie hapo. Juzi hapa tumeona taarifa imeripotiwa kwamba mzee mwenye umri wa miaka 72 amemfanyia ukatili mtoto wake, jambo ambalo yani ni mtu mzima tayari. Watu kama hao sasa mnawafikiaje kama Messi alivyouliza?
Kama hapa Messi alivyouliza, nilitolea tu mfano wa kusema tunaanzia mashuleni, mabodaboda. Sisi kwenye hizi, kwanza jukumu mojawapo la dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto ni kutoa elimu hii ya ukatili, kuwaweka watu wawe wanauelewa juu ya masuala mazima ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto.
Yeah.
Katika hizi programu zetu huwa tuna mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Tunashirikiana na mapolisi, wakaguzi kata wa mapolisi kata, tunapita nyumba kwa nyumba. Tunaenda masokoni, tunaenda makanisani, tunaenda kwenye nyumba za ibada, iwe makanisani, misikitini, kwenye makongamano ya kila aina, vyuoni, yani kila sehemu, hakuna sehemu ambayo tumeiacha. Yes, na kwa kuongezea hadi kwenye vyombo vya habari ambao kabla kuna sehemu labda hazifikiki kirahisi au hatujazifikia, lakini kupitia vyombo vya habari wanatusikia.
Na natamani kujua baada tu ya tukio kuripotiwa ni hatua gani stahiki ambazo mnaanza kuzichukua papo hapo?
Asante. Kwanza kabisa inategemea na aina ya kosa. Kwa mfano labda mtu amefanyiwa ukatili wa kingono, let's say amebakwa. Cha kwanza kabisa akisha kuja kuripoti pale, tunatoa PF3, police form namba 3. Imezoeleka PF3.
Yep.
Ile PF3 huyo muhanga ataambatana na askari wa dawati mpaka hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa kitabibu. Tunaanzia hapo ili ijulikane, je, ni kweli amebakwa au kafanyiwa kitu kingine, au je, kweli amepigwa au amefanyiwa kitu fulani.
Ina maana mnatafuta kwanza uthibitisho.
Lazima aende akapate matibabu. Cha kwanza kabisa sio tu uthibitisho, lazima atibiwe, lazima apate zile huduma za kiafya
Okay.
Okay, sasa na hiyo ni kwa upande wa dawati, lakini kwa tuje kwenu nyinyi polisi. Tukio limetokea, ni mtoto labda amelawitiwa, amefanyiwa shambulio la aibu, mzazi kwa kushinikizwa labda na majirani, pengine mzazi anaogopa alifanya hivyo ni jirani yangu. Baada ya kumueleza pia ameenda kutoa taarifa, faili limefunguliwa pale, uchunguzi unaendelea. Mwisho wa siku ile mama tena anakaa anaitwa pembeni na jirani, wanamaliza pembeni. Nyinyi polisi mnachukua hatua gani hapa ili kupata haki ya yule aliyefanyiwa?
ya haki ya mtoto. Asante. Yaani niwaweke watu wazi, niweke jamii wazi kuwa sheria haimuonei mtu aibu.
Tutafuata sheria kama zinavyotuelekeza na sheria zinavyotaka. Hakuna mtu tu ana matakwa yake binafsi eti kwamba kwa kuwa nimemzaa mimi huyu mtoto ni wa kwangu, basi amefanyiwa ukatili, labda ni mtoto mdogo amebakwa, kwa hiyo unasema aliishi. Hapana, sheria ipo, atapambana na jamhuri.
Mm.
Sheria zipo, sheria iko pale, kwa sababu kila mtu ukija kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, kila mtu ana haki ya kuishi.
Mm.
Kila mtu ana haki ya kuishi, kulinda utu wake. Sasa unapokuwa umemdhalilisha huyu mtoto, umemfanyia vitendo vya ukatili kama hivyo, hatuwezi kusema eti kwa kuwa wewe ni mama umelifumbia macho, kwa na sheria haijamfumbia mtu macho.
Okay.
Na sasa na mtaani pia kuna maneno ambayo wanaongea kama vile malalamiko au namna gani mtoto ameshafanyiwa ukatili mtaani pale, ni sehemu ambayo anacheza muda wote na wenzake, wanatuma dukani, gengeni, akifanyiwa ukatili na mtu wa maeneo ya pale pale, kwa namna yote akili yaani anaweza kaa anaogopa yale mazingira, kama ni njia hawezi tena kupita, akimwona huyo mtu atakimbia. Sasa nyie wahusika, mtoto kama yule mnachukua taratibu gani kuweza kumweka sawa?
Asante. Dawati la Jinsia na Watoto tunashirikiana na taasisi mbalimbali na idara mbalimbali. Mojawapo ya idara ambayo tunashirikiana nao ni wenzetu wa ustawi wa jamii. Ikatokea mtoto amefanyiwa ukatili labda ndani ya nyumba yao, labda ni kaka, mjomba, huyo mtoto mara nyingi hatuwezi tukamrudisha pale kwa sababu kaishafanyiwa ile tukio pale.
Mm.
Kwa hiyo huwa tunawasiliana na wenzetu wa ustawi wa jamii.
Okay.
Yes, mara nyingi tukiwasiliana na wenzetu wanaweza wakamchukua wakampeleka kwenye nyumba salama au kwenye makazi salama.
Salama.
Yes.
Na inachukua muda gani?
Ni immediately.
Kwamba hatorudi, yani inamaanisha kwamba akishachukuliwa pale, yule ni kaka, kama ni kaka ni kaka yake, kama ni baba ni baba yake tu. Itachukua muda gani kumrudisha pale?
Atarudishwa kwa maana kwamba si kesi itakuwa upelelezi ukikamilika, kesi ikifika mahakamani, hukumu ikitolewa, yes, mtoto atarudishwa.
Mahakamani atafungwa.
Na vile vile ukiachana na hivyo, mtoto lazima afanyiwe ushauri nasihi.
Anarudi.
Eh, kwa sababu ya saikolojia.
Yes, ili asiathirike zaidi kiakili, kwa sababu mojawapo pia ya madhara ya ukatili ni kuathirika kisaikolojia.
Yeah.
Na pia kuathirika ukatili, pia katika hii kuathirika kisaikolojia pia kuna ukatili katika zile aina nilizozitaja, pia kuna ukatili wa kisaikolojia. Mtu anaweza asikubake, mtu anaweza asikupige, ila akakiumiza akakufanyia ukatili wa kihisia au ukatili wa kiakili, akakutukana, akakunyanyapaa, huo pia ni ukatili.
Nataka kuumiza kihisia. Na huko mtaani wimbi kubwa la watu ambao wanalalamikiwa sana kufanya mashambulizi ya aina tofauti tofauti, unyanyasaji na nini, ni hao vijana maafisa usafirishaji bodaboda. Vipi kwa huko ofisini kwa sasa hivi, na baada ya nyie kuwa tunaona mara nyingi sana mmekuwa mkiongea sana na bodaboda na watoto wadogo, yaani ni sana hiyo inaonekana sana. Vipi hiyo elimu yenu imeweza kusaidia kwa namna fulani?
Kama hapo awali nilivyosema, tunashukuru tumejikita sana, maanake lengo letu sisi ni kuzuia.
Mm.
Lengo ni kuzuia ukatili usitokee. Kwa hiyo kupitia hii elimu ambayo tunakuwa tunatoa, kwa sababu wengine wanafanya haya makosa, wengine hawajui kama ni kosa kisheria, wengine lakini wanajua ni makusudi tu.
Mm.
Lakini tunapozidi kuwapa elimu, kwa kweli makosa tunashukuru sio yes.
Kwa kiwango kikubwa?
Na dawati ninaweza nikalipata, ni lazima kwa mfano ni lazima niende Temeke au hata kata yangu naweza nikalipata?
Hapo awali nilisema dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto lipo kwenye kila kituo cha polisi. Kila kituo cha polisi kuna watendaji hao wa dawati la jinsia. Na vile vile kwa saizi tumeboresha.
Mm.
Mtu unaweza ukawa uko mbali, labda tukio limetokea huko mbali nje ya mji, kuna namba ya simu ambayo ipo, tuna call center na inafanya kazi masaa 24.
Mm.
Kwa hiyo ukipiga simu unatoa taarifa zako kupitia kule, sisi tutajulishwa, hatua zitachukuliwa mara moja.
Mm. Mm.
Na namba ya simu ni kama ifuatavyo, kama hamtojali naomba nitaje.
Yes.
Taje watu wapate kuifahamu.
Ni 0699 0699 91 32 00.
Nirudie.
Okay.
0699 91 32 00.
Mtazamaji, hiyo ni namba ya unapiga simu, kuna issue yoyote umeona kabisa huu ni ukatili wa kijinsia, hapa nanyanyaswa, au hata sio wewe, Pengine ni mtoto ananyanyaswa au ni mzee ananyanyaswa, yeye hawezi kutoa taarifa, unapiga simu ni masaa 24.
Masaa 24.
Masaa 24 polisi wanapokea, dawati husika wanapokea, wanakupa utaratibu na utapata usaidizi.
Yes, mtazamaji pia unaweza ukatoa maoni yako ukatuma swali na sisi tutakwenda kuliwasilisha kabisa sehemu husika na litapata kujibiwa. Hii ni Kisima cha Uzima, kipindi ni Dakika ya Fikra ambayo inatupa kujua yale yote ambayo hatuyafahamu. Na leo tuko na afande ambaye anatuelimisha kuhusiana na ukatili wa kijinsia pamoja na ulinzi wa mtoto. Tumezungumzia sana masuala ya ukatili. Naomba niulize swali moja kama Masi pia utakuwa nalo hapo. Enzeni tutaingia kwenye ulinzi wa mtoto. Ni kivipi ulinzi umeimarishwa katika masuala haya na kesi na matukio ya ukatili? Nyie sasa kama maaskari, maafande ambao mmelishughulikia hili swala, ni changamoto gani pengine ambazo mnakutana nazo zinakuwa ngumu kutoka kwa wahusika wenyewe mpaka kulishughulikia hilo swala?
Asante. Changamoto mojawapo ambayo tunakutana nayo ni baadhi ya watu wanakuja kuripoti vizuri, kesi inaenda vizuri, lakini kuja kutoa ushahidi, kesi ikishafika mahakamani hawatoi ushirikiano kwenye kutoa ushahidi. Mtu ni anaondoka kabisa, au la ile namba ya simu aliyokupa tena hapatikani.
Muhusika yeye mwenyewe.
Ni mhusika, yes, mhusika kama mhusika tena hapatikani wakati anatakiwa akatoe ushahidi. Yaani wanakuwa tunarudi tena kule kule, shida tumeshajua shida iko wapi. Shida ni kwamba wanaoneana muhali na wanarudi mezani kujadili. Kwa mzazi kama ni mzazi au mlengwa yeye mwenyewe yuko lazi hata ame mji aende hata kijijini huko na yes, yaishe.
Amepewa chochote kitu, mambo yanaishia hapo.
Sasa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaipata, ni hawatoi ushirikiano sasa kwenye masuala mazima ya kuja kutoa ushahidi, au mtu anaripoti hiyo kesi haji tena afuatilii.
Nakumbana nayo. Hiyo ni changamoto.
Sisi tukimtafuta kwenye simu kwa njia mbalimbali hatumpati, na sengine unaweza ukaambiwa hata amehama.
Pengine hii ndio inachangia matukio kuwa na mwendelezo. Pengine sisi raia huko tungekuwa tunatoa ushirikiano wa moja kwa moja kwa jeshi la polisi, hivi vitu pengine vingekoma.
Vingepotea kabisa.
Sahihi.
Lakini kwa vile mtu anahama, unahama, unazima simu, yule mtu ataendelea na kile kitendo kwa sababu watu
Kwa hata wale wahalifu wanajua tu haifikagi popote.
fikagi popote.
Nafanya, tutazungumza tu, hatujamkomesha bado.
Kwa suala lipo kwa sisi kumbe wananchi, kwa
Kwa baadhi,
Baadhi ya wananchi.
baadhi yes, kwa baadhi ya wananchi pengine yale matukio ambayo tunayaona yanaripotiwa jeshi la polisi na kwenye vyombo vya habari ni machache, yapo mengi ambayo hayafuatiliwi na wahusika hawafikishi taarifa, hawaonyeshi ushirikiano moja kwa moja.
yes, baadhi ya watu.
Na mimi sasa nimsaidie afande, onyesha ushirikiano kwa jeshi la polisi, kwa sababu ni vitendo ambavyo vinaumiza ukisikia.
Na kingine hapo kwenye ushirikiano niongezee, mtu anataka, tuna ile ubinafsi. Mtu anataka kwenda kuripoti mpaka imemfika yeye ni mtoto wake au yeye mwenyewe. Tunapita njiani unakutana na mwanafunzi. Unaona kabisa wewe bwana anatembea tofauti. Hata ile kujiuliza tu, unaona kabisa hapa kuna kitu kibaya kimefanyika, lakini hata ni kuchukua hatua mtu unanyamaza sababu haikuhusu. Yaani unachukulia tu hayanihusu. Unapita sehemu unakuta kijana anatoka kwenye nini anaita mapagala, kwenye hizi nyumba ambazo hazijaisha.
Mpaka nyumba magofu.
Anatoka kijana, anatoka na mtoto. Kwa hiyo kwa haraka, kwa akili haraka haraka unajua kabisa hapa nini kimeendelea. Mtu kusema sasa nichukue hatua basi nipige kelele akamatwe huyu mvulana au mtoto nikae naye chini tuangalie namna ambayo tunamsaidia. Mtu anapita na yake na wao ofisini, utajua wanangu mimi wako kwenye school basi saa hizi sina shida. Unaona hiyo ni mbaya sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na ule upendo kwanza, tutengeneze upendo, kujali hata mtoto mwenzako au hata jirani yako, onyesha hata kujali, unaona?
Kabisa kabisa. Sasa mimi niulize swali kwa upande wa ulinzi wa watoto, kwa sababu mmezungumza dawati la jinsia, ukatili wa kijinsia pamoja na ulinzi wa mtoto. Ni kivipi mnahakikisha ulinzi wa mtoto unakuwepo? Kwa sababu tu mnaenda mnatoa semina, mnaelimisha na wanapata kujua, lakini kuhusiana na ulinzi, mnaimarisha vipi ulinzi wao?
Tunapozungumzia swala la ulinzi wa mtoto, kwanza kwa mujibu wa sheria ya mtoto, mtoto ana haki ya kulindwa. Alindwe na sisi polisi kama polisi, lakini pia na wazazi na jamii inayomzunguka.
Jamii nzima.
Na ndio tunapokuwa tunazungumzia ulinzi wa mtoto. Ulinzi wa mtoto ni neno pana sana.
Mm.
Tunamlinda huyu mtoto dhidi ya vitendo vya ukatili, vitendo vyovyote vile vya kihalifu, lakini vile vile tunamlinda mtoto, ulinzi na usalama wa mtoto, apate elimu, apate lishe bora, apate huduma zile za kiafya. Hiyo ndio yote ni nini? Ulinzi wa mtoto. Na huu ulinzi kama nilivyosema, sio tu jeshi la polisi kwamba litamlinda yule mtoto kwamba tuko na bunduki tunamlinda, hapana.
Mm.
Ndio maana tunaelimisha jamii kuanzia wazazi, walezi. Swala zima la jukumu la ulinzi na usalama wa mtoto ni jukumu la jamii nzima.
Nzima.
Na once tunaposikia au tunapata taarifa au viashiria tu, maana huwa hatutaki tu kwamba mtoto kaishafanyiwa ukatili huu basi ndio tuibuke kidedea, hapana. Hata kama kuna viashiria fulani, kuna viashiria fulani fulani ambavyo si salama kwa mtoto, viwe reported. Na ndio maana tunaenda kule mashuleni ili kuwaeleza na kuwafundisha wale watoto waelewe viashiria gani ni vya ukatili na ni matendo gani ukifanyiwa wewe ni vitendo vya nini vya ukatili.
Ukatili.
Yes, kwa sababu unakuta labda mtu tu mwenye nia mbaya, mwenye nia ovu, yeye kazi yake ni kuwarubuni hao watoto wa primary, wa shule za msingi.
Mm.
Labda anakuwa na zawadi, labda pipi. Tunajua watoto wanapenda pipi, chama, siku hizi inaitwa cheche sijui.
Pipi. Yeah. Vichafu jamani.
Kwa hiyo yani wamebuni mbinu, anaona aha, ngoja niwe na hizi nani vizawadi zawadi, anawaita watoto, anawapa. Sasa kwa akili ya kawaida, yani kwamba huyo ni mwema sana, atoe hela zake akae sehemu, na anakaa sio sehemu ambayo labda kwa wazazi wake, yani aende jamani, nataka niwape watoto zawadi, anakaa tu sehemu zenye maficho maficho pale, ni anawarubuni watoto.
Ya waziwazi. Anajitenga fulani
Kwa hiyo tunawafundisha watoto, msikubali kurubuniwa kwa vizawadi, kuomba lift, kupakiwa lift na watu msiowajua, au kukubali wageni kuja nyumbani walale chumba kimoja.
na watoto.
Na watoto.
Yes, kwa sababu ukatili hauko tu mitaani, hauko tu mashuleni.
Mm.
Ukatili unaanzia kwenye kazi ya familia, na wengine ni watu wetu wa karibu
Mm.
Tena hiyo ndo sana.
ambao yes, unakuta mjomba, baba mdogo, babu, vitu kama hivyo.
Baba mdogo.
Mm.
Kwa hiyo ndo tunawafundisha wale watoto, tunawajengea uelewa ili wajue kwamba aha, ukatili hauwezi tu ukatokea labda shuleni au kwenye michezo.
Nje ya nyumbani.
Yes, hata nyumbani unaweza ukatokea. Huyu mtu nisipende kupokea pokea zawadi, huyu mtu ana nia hii na hii.
Mm.
Hapo speaking of kulinda watoto, kuna nimeshaziona sana hizi huko mtaani huko Swahilini, kuna zile wanaita library ndio wanazoingiza miziki, movie, kuna wanatenga kama kichumba hivi, wanacheza PS. Ukienda pale kama unaenda sijui unapita, ni frame kabisa iko wazi, unapita unaona pale mtu ameweka spika yake anaingiza muziki, lakini kwenye kile kibanda kwa ndani ndo anacheza PS. Wewe unaipita huwezi kuona, na ni muziki wanaweka ni mkubwa. Kwa asilimia kubwa na inapohisiwa watoto mle wanafanywa ukatili. Ukija akiweka muziki ni mchana kweupe, kaweka muziki mkubwa, watu wanakuja pale wanaweka movie, hawasikii kinachoendelea huku nyuma ya pazia. Nyie kama jeshi la polisi mmechukua hatua gani katika hivyo vibanda ambavyo tunaamini watoto wengi wanafanyiwa ukatili humo au kwenye hivyo vibanda vya kuangalia sinema?
Kwanza kabisa hivyo vibanda, ujue sisi tunafanya doria. Doria huwa zinafanyika, ndio maana utaona muda mwingine hata tukikuta mchana watu sio wanacheza pool zile sijui kamari, huwa wanakamatwa.
Yeah.
Vile vile kwenye vibanda kama hivyo doria huwa zinafanyika, ila bado hatujapata kabisa kama unavyosema kwamba watoto wamekuwa wakifanyiwa ukatili.
Mm.
Kwa nafsi yangu bado ila tunaendelea na doria zetu.
Kuthibitisha.
Hiyo nimekupa dondoo.
Yes, asante, nashukuru.
Yaani vile vibanda vinaumiza sana watoto. Ukipita hata kama ni mchana, sio ni usiku, mchana kweupe unapita watu wanafanya shughuli zao, wanaweka movie, mabango ya movie yamewekwa, lakini kuna kwa wanatengeneza na zile singboard sijui zile wanaziba hivi, kinakuwa ni kichumba, kimlango kidogo dogo pale, yeye anakaa hapo. Kwa huku nyuma unakuta watoto hivi. Sasa sometimes unaweza ukaenda pale, unaita unaita, muziki ni mkubwa, anajitokeza tu mtoto mmoja kule ndani. Hayupo. Sasa baki na maswali. Hayupo ndani, mtoto yupo na nani? Muziki mkubwa kama huyo. Kwa hata kama kinatokea chochote, hata kama analia, hawezi kusikia. Pia tulishaipataga kesi ya kutoka ni mkoa wa, sitaki kusema mkoa gani, lakini kwa sababu sina uhakika, sikumbuki jina limetoka.
Kuna jamaa ni mwanamuziki wa watu wa kuigiza. Kwa hiyo alitumwa, mambo ya ushirikina anaingia hapo tena, alitumwa na mganga kwamba ili awe superstar, awe maarufu kama wasanii wengine, amchukue mtoto. I say inasikitisha, anyonye maumbile yake, ehe, zile afu ule uchafu arudishe kwa mganga pale, mambo yake anakuwa ni maarufu, celebrity mkubwa. Ilikuwa kesi ilivuma sana, iliteka hisia za watu wengi sana. Kwa ndio kesi kama hizo. Lakini pia umeongelea swala la mtoto kupata elimu, ni haki yake mtoto kupata elimu, mnasisitiza kwenye swala la elimu. Kuna vijiji vingine nilishuhudia, nilienda kijiji fulani kinaitwa Kisaki kwa Morogoro, walikuwa ni watu Waluguru, watu wa ngoma, wanachezesha watoto ngoma. Kwa hiyo mzazi analima, ikifika mtoto amemaliza la saba tu tap anacheza ngoma, na tunafahamu akishacheza ngoma kinachofuata kuolewa. Serikali ilipiga sana kelele kwa kipindi kile nipo kule, marufuku mtoto kucheza ngoma, lazima aende shule. Asipoenda shule mzazi anakamatwa. Huo utaratibu mpaka sasa hivi bado unaendelea hata kwa huku mijini ambapo tunaona watoto anakataa aende tu shule na mzazi hajali.
Utaratibu bado unaendelea kwa sababu sheria ziko pale pale, sheria hazijabadilika. Na hizo tunaziita kwa sababu nyingine ya ukatili ni hizo tunaziita
Tamaduni, mila.
tamaduni na mila na desturi kandamizi, yani zinakandamiza. Tumejitahidi kwa kweli kuendelea kutoa elimu kwa wazazi na kutoa elimu kwa watoto.
Kwa watoto pia.
Yes, kwa sababu mtoto ana haki yake, na naiasa jamii tuache watoto waishi kitoto. Mtoto aenjoy utoto wake, aenjoy utoto wake.
Afili utoto wake. Yeah.
Leo hii unakuta sasa mjini unakuta mzazi amemchukua mtoto wake, mtoto mdogo chini ya miaka 18, huyu ni mtoto, kampaka wanja, kampeka saluni, kamsuka zile rasta, yani hivyo.
Kama mtu mzima.
Baada hapo labda ni kama wana birthday party, anamrekodi mtoto, na niwaambie hilo ni kosa.
Yeah, niko.
Ni kosa.
Yes, kumrekodi mtoto. Mtoto afu achezi kitoto, mtoto anacheza kiutu uzima.
Yeah, unakuta mtoto anacheza mpaka unashangaa.
Nadhani ninaposema kiutu uzima mnanielewa.
Yeah, tunaelewa.
Yes, mtoto aishi utoto wake, mtoto afurahie utoto wake. Sisi pia wazazi ni chanzo cha ukatili.
Yeah.
Anamrekodi mtoto au mtoto hajavaa shati, unamrekodi.
Ni ukatili.
Ile itakuja kumwathiri baada ya miaka 18 mbele. Itamwathiri, anakuja, unajua teknolojia huwa haidanganyi. Na teknolojia, ogopa sana katika hii dunia, ogopa kitu kinachoitwa teknolojia.
Yeah, ipo tu. Teknolojia.
Kitu cha mwaka 1980 huko leo hii tunakiona, tunashuhudia.
Tunakishuhudia.
Kwa hiyo hata huyu mtoto leo hii wao haelewi pale, haelewi, lakini baada ya miaka 18 mbele huko atakuwa na atakulaumu mzazi.
Atakuwa mkubwa na ataona.
Kama utakuwepo atakulaumu. Mama, kwa nini ulinipiga picha hivi? Mama, kwa nini ulinirekodi hivi? Kwa hiyo naiasa jamii tuache, tusiwe sababu, sisi kama wazazi tusiwe sababu ya kuwafanyia watoto wetu ukatili.
Hapo afande, kwenye nikurudishe nyuma tena kwenye mtoto aishi utoto wake. Hiyo umesema kwa upande wa hivyo anavalishwa kiutu uzima na nini. Vipi sasa kwa yule ambaye mama anafanya biashara, anauza ndizi barabarani, mtoto akitoka shule anapewa na yeye beseni lake akauza. Hapo tunasema ni kwamba anasaidia mama, anasaidia majukumu au anafanyia ukatili?
Huu ni ukatili, tunamfanyia mtoto, yani ajira za utotoni haitakiwi.
Okay. Yeah.
Ajira za utotoni haitakiwi.
Kwa mtazamaji umesikia hapo, sio unajipa ile matumaini kwamba namfundisha ujasiriamali.
Yes. Ujasiriamali.
Namfundisha kazi.
Ehe, namfundisha kazi akiwa mapema. Mtoto mwache aishi kwenye ule utoto wake, acheze tope, acheze mpira, alale vya kutosha. Sana sana ni tuition akirudi, kama kuna mafunzo ya kiimani yale.
Jamani, mtoto ni yule mtu yoyote ambaye yuko chini ya miaka 18, huyo anatambulika kisheria kama mtoto.
Mtoto.
Kwa mujibu wa sheria ya mtoto, huyo ni mtoto.
Haya, mtazamaji, kama ulivyosikia, hili swala la kuchukua mtoto kumleta mjini kufanya kazi za ndani pia ni kosa la usafirishaji wa binadamu ambao pia hairuhusiwi na ina sheria yake kama ulivyosikia, kifungo sio chini ya miaka 30, faini sio chini ya milioni 50. Unayo? Kwa hiyo upige simu kama ikitokea hivyo unaona kuna mtu anafanya hizo biashara, maana wapo tunaishi nao huko mitaani, anafanya biashara hizo, Piga simu ile ametaja hapa afande, toa hiyo taarifa.
Alafu kingine, kabla hatujaendelea, kama utojali, naomba niwaambie kuna hiki kitu ambacho tuna vijana walio wengi masela, wanaitwa masela, anamchukua sasa mwanamke, not necessarily mtoto, mwanamke, kama siku nyingi amemsumbua au amemlia vyake. Kwa hiyo siku hiyo anamuita sehemu, anamnywesha, mwisho wa siku wenyewe wanaita magetoni, anampeleka magetoni, anaita na marafiki zake, wanaenda kumfanyia udhalilishaji yule binti.
Kwa kikundi.
Yes, kwa kikundi. Ndugu zangu, adhabu yake ni kifungo cha maisha.
Ama kupapasa macho.
Yes, ikithibitika pasipo shaka, ushahidi umekamilika, umenyooka, ni kifungo cha maisha. Na vile vile kwenye hili unaweza usiwe geto lako wewe, labda geto ni la kwako wewe, chumba ni cha kwako wewe, na wewe umejifanya umeondoka, lakini unajua kabisa nini kile, na wewe tuna umo umo, yes, umesaidia.
Umeachia na unaingia humo umesaidia. Vijana siku hizi wamekuwa wa ajabu sana.
Kwa hiyo nashauri jamii tujiepushe na vitendo ambavyo havina afya kwenye sheria za nchi yetu, vile vile kwenye imani ya kimungu. Lakini kabla sijamaliza, nilikuwa nataka niase jamii tuwe na hofu ya Mungu.
Karibu.
Ukiwa na hofu ya Mungu, vitendo hivi havitafanyika.
Wa msingi kabisa.
Kabisa.
Hofu ya Mungu inahitajika kwa sababu hata ukiangalia kwenye vitabu, kwenye maandiko ya dini, kwenye vitabu vyetu vya dini, hakuna dini inayoruhusu uzinifu ambapo au kubaka au kulawiti, hakuna. Tena hili kosa ni limeharamishwa kama kuharamishwa, ni laana. Na hata kwenye tamaduni zetu hizi za Kitanzania ni kitendo kabisa cha laana. Ni laana ambayo ni kubwa sana, kumuingilia mwenzio kinyume na maumbile.
Okay.
Na saizi watu wamekuwa tena sijui wamejiongeza, ndio tunarudi kule kule utandawazi.
Naona fashion.
Hadi wanaume kwa wanaume wamekuwa wakifanya hivyo.
Fashion.
Yes, wanaita ndo sijui ndo kama hivyo fashion, watoto wa mjini. Na wasii wanajamii, tuwe na hofu ya Mungu. Ukishakuwa na hofu ya Mungu, sasa ni kama utajiingiza kwenye haya makosa, yaani kosa la aina yoyote, kwa sababu si una hofu ya Mungu. Mungu amekataza kila kitu. Mungu hajaruhusu sijui uchukue kisu muue mwenzio, sijui umwagie mwenzio maji ya moto, amekataza, sijui umlawiti mtu, sijui umbake.
Na amekataza. Amekataza. Amekataza.
Hapana, Mungu amekataza. Kwa hiyo tuwe na hofu ya Mungu. Kingine na hasa wanaume, tunaomba mfike dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto kutoa taarifa, kwani pia hata wanaume mnafanyiwa vitendo vya ukatili lakini mmenyamaza. Na hiyo yote, yes, wanakaza kiume.
Wanakaza.
Tunaomba mje mtoe taarifa. Lile ni dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto. Karibuni sana sana. Na namba ya simu kama nilivyoitoa hapo awali,
Tunaomba ututajie tena.
0699 91 32 00, 0699 91 32 00.
Ya, mtazamaji.
Toa taarifa za uhalifu na za ukatili wa kijinsia. Utahudumiwa masaa 24, kipo wazi.
Kabisa kabisa. Mtazamaji, hiyo ni namba ya call center ambayo ukipiga tu masaa 24 unapata huduma. Na kama alivyotamatisha afande, amesema basi tuwe na hofu ya Mungu ambayo tutaondokana na hivyo vitendo, kwa sababu hakuna dini ambayo inahalalisha vitendo vya ukatili kwamba ni ruksa kufanya. Na ndivyo tunavyomaliza. Mese, karibu mwage mtazamaji.
Kabla sijamwaga tena mtazamaji, kwanza mimi nimshukuru Bwana Afande. Afande ametulisha vitu ambavyo pengine tulikuwa hatuvijui, hata kama tulikuwa tunavifahamu lakini ni kwa uchache, kwa juu juu, lakini tumekuja kujua deep zaidi.
Kabisa.
Kwa hiyo zingatia ushauri alokuambia, kuwa na hofu ya Mungu itakusaidia kuacha matatizo mengine yote, tutafanya dunia kuwa sehemu salama. Ya, mimi yangu ni hayo tu.
Kabisa. Kabisa kabisa. Na mimi nikushukuru sana afande kwa kuitikia wito wetu. Karibu tena na tena na tena. Tunasema Kisima cha Uzima TV tunaanza na wewe.
Na wewe
Kwa hiyo hata yule ambaye anaona hana sauti ya kufikia mamlaka husika, tunaanza na yeye Kisima cha Uzima TV.
tuko hapa.
Tunakushukuru mtazamaji kwa kutufuatilia mwanzo mpaka wakati huu ambao tunafikia tamati. Mimi ni Anastasia Gerard, nilikuwa na Messi pamoja na Afande ambaye alikuja kutupatia
Miss Hamisi. Fatna. Fatna.
Partner.
Fatna ambaye alikuja kutupatia maarifa juu ya dawati la jinsia pamoja na ulinzi wa mtoto. Endelea kufuatilia Kisima cha Uzima TV, usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye platform nyingine zote. Uwe na siku njema na wakati mwema. Asante.